Mwana Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wameshangazwa navyo ni kauli moja kwa moja ambayo imetolewa na Harmonize ya kumtaka Kajala afuate utaratibu na kuifuatilia. Of course, wengi wanakuambia ameamua na kutangaza kuishtaki kampuni ya China mara baada ya kuweza kutengeneza cheni zake zikiwa zinasomeka kama Konde Boy, na then baadaye kutangaza kwamba zinauzwa na wao kupitia platform zao. Ile ni online shopping, yaani watu ambao wanahitaji kupata cheni kama zile zikiwa zinafanyiwa production kutokea China, basi yeye anahitaji wakamatwe na mkono wa sheria ufuatwe.
Outside, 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 outside.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha na kusogezea of course hizi picha pia ambazo najua unazitazama na unaziona zinazoonyesha namna ambavyo post ya Harmonize ilikuwa, lakini pia jamaa ambaye anaonekana kwenye hiyo picha na namna ambavyo pia picha ya pili inaonyesha namna ambavyo manunuzi yanafanyika mtandaoni.
Bitch, I'm outside, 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 outside. I'm outside, outside, outside. Hey, Konde Gang, we outside, outside, outside.
Vyote hivi vikiwa vinaonyesha kile ambacho yeye anahitaji kisifanyike.
Yeah. I'm not living.
Na amemtaka pia Kajala aweze kukaa pale mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hiyo biashara ambayo watu wameipanga basi haifanikiwi. Hiyo biashara ambayo imepangwa inakufa mara moja. Na mimi ningesema pia ni moja kati ya story ambazo siwezi kuziruhusu zikupite Mwana Has_Billion, of course, kwa sababu kazi yangu kubwa zaidi ni hiyo, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, nikalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Ninayo hii exclusive pia, hebu tuungane nayo.
Kwanza ndugu mtangazaji, ikumbuke kwamba hakuna muziki wa kidunia, yani hakuna muziki wa shetani wala muziki wa Mungu. Miziki yote unayosikia ni miziki ya Mungu. Utofauti wao ni maneno tu. Utofauti wao pale ni maneno. Huyu anaimba gospel, lakini huyu pia yuko upande wa pili. Lakini tuje huu upande wa pili ambao wanasema kwamba wanamuziki hawa wanaimba nyimbo za shetani. Hakuna wimbo wa shetani. Tuje turudi kwenye message, ujumbe. Ujumbe, tunaangalia message. Huu wimbo umebeba ujumbe gani? Zaidi hapo ni message. Kwa tutajua kwamba huu wimbo ni mzuri au ni mbaya kulingana na ujumbe alionao. Kuna mwingine anaweza kaimba pia gospel akawa na ujumbe ambao hauna maana yoyote, hauna maadili kwenye serikali ya Tanzania, au haumjengi mtu, haumtoe mtu kwenye sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Pia huo wimbo tunaweza kusema kwamba haujafanya chochote, lakini nyimbo zote ni za Mungu. Utofauti ni maneno.
Naomba mimi nifahamu kutoka kwako, unasikiliza nyimbo hizi za kidunia?
Mimi nasikiliza nyimbo zote. Nasikiliza nyimbo zote za kidunia, nasikiliza zote.
Bongo tunasema unakula ngoma
Unajua kwa nini nasikiliza? Wanasema tunakula ngoma. Okay. Unajua kwa nini nasikiliza nyimbo hizi? Kwanza mimi napenda kujifunza. Napenda kujifunza mambo mengi. Yesu mwenyewe, Yesu alikaa na makahaba. Unajua kwa nini? Siwezi mimi kumpelekea injili kahaba au mlevi au wale wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa ya kulevya mpaka niwafikie. Na wafikiaje? Lazima niwe na roho ya upendo. Umeelewa? Lazima niwe na roho ya upendo. Na sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi inabidi kama watumishi wa Mungu tuwe kioo cha jamii. Number 1, Joe Devi ni kioo cha jamii. Kumsifia tu Harmonize. Unajua iko hivi, kumsifia tu Harmonize. Harmonize nafikiria alisikia hizo taarifa kwamba mtumishi wa Mungu Joe Devi amemsifia kanisani kulingana na wimbo aliouimba.
na aliposti
Umeelewa? Kwa hiyo tukiendelea mbele unaweza ukashangaa Harmonize mbele ya safari akachange, akabadilika, akawa mcha Mungu.
akawa pastor.
Unajua mimi siwezi kusema akawa pastor au akawa mtu fulani. Inawezekana pia akawa pastor. Kwani Masanja alikuwa wapi? Masanja si pastor Masanja?
Na alikuwa mwimbaji mzuri.
Alikuwa tu mwimbaji mzuri. Lakini unajua ngoja nikwambie Mtanzania, hakuna wimbo wa kidunia, yani hakuna wimbo wa shetani wala wimbo wa Mungu. Turudi kwenye message. Kwa Joe Devi, nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo, kumsifia Harmonize yuko sawa kabisa.
Mwana Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo vimenivuruga, nadhani pia vimevuruga watu wengi sana na nimelazimika kumtafuta mchungaji, ni kitendo cha Harmonize kusifiwa kanisani na mtumishi anafahamika kwa jina la Pastor au Nabii Geo Devi kutokea Arusha. Nimelazimika kuongea na mtumishi pia wa Mungu hapa atufafanulie kidogo. Ni kweli ni vema mchungaji madhabahuni kumsifia mwanamuziki wa Bongo Flava ama hili tunaliweka vipi? Mwana Has_Billion, tuungane pamoja kumsikiliza mtumishi ambaye pia ni nabii.
Yes, kwanza kabisa ndugu mtangazaji, Joe Devi mimi namfahamu na naweza nikasema pia ni baba yangu.
Ni babangu kivipi? Joe Devi ni miongoni mwa watumishi ambao Mungu anawatumia sana. Joe Devi ni mtumishi wa Mungu ambaye amebeba siri za kimbingu. Joe Devi hata ukimuona kama una kansa, una uvimbe, hutembei, una shida yoyote, shida yoyote, lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Kwa kitendo cha nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo, kumsifia Harmonize mbele ya watu au mbele ya waumini kanisani, hajakosea.
Kanisani.
Hajakosea. Hajakosea kwa sababu gani? Unajua watu inabidi watofautishe, unajua hawatofautishi kwamba nyimbo anazoziimba Harmonize na wanazoziimba hawa watu wa gospel, utofauti wao ni maneno. Umeona? Sasa kitendo cha mtumishi wa Mungu Joe Devi kumsifia au kama kumpongeza Harmonize kwamba anaimba nyimbo nzuri, na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Joe Devi kwamba yuko sawa na anafanya vizuri.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba mwanamuziki yoyote ambaye anafanya muziki wa bongo flava, hip hop, muziki wa reggae na vitu vingine ni watu wa shetani. Yaani ni watu ambao wanamtukuza shetani. Kwa hiyo watu wanaamini sana hivi. Ili tunaliweka vipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, ikumbuke kwamba hakuna muziki wa kidunia, yani hakuna muziki wa shetani wala muziki wa Mungu. Miziki yote unayosikia ni miziki ya Mungu. Utofauti wao ni maneno tu. Utofauti wao pale ni maneno. Huyu anaimba gospel, lakini huyu pia yuko upande wa pili. Lakini tuje huu upande wa pili ambao wanasema kwamba wanamuziki hawa wanaimba nyimbo za shetani. Hakuna wimbo wa shetani. Tuje turudi kwenye message, ujumbe. Ujumbe, tunaangalia message. Huu wimbo umebeba ujumbe gani? Zaidi hapo ni message. Kwa tutajua kwamba huu wimbo ni mzuri au ni mbaya kulingana na ujumbe alionao. Kuna mwingine anaweza kaimba pia gospel akawa na ujumbe ambao hauna maana yoyote, hauna maadili kwenye serikali ya Tanzania, au haumjengi mtu, haumtoe mtu kwenye sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Pia huo wimbo tunaweza kusema kwamba haujafanya chochote, lakini nyimbo zote ni za Mungu, utofauti ni maneno.
Naomba mimi nifahamu kutoka kwako. Unasikiliza nyimbo hizi za kidunia?
Mimi nasikiliza nyimbo zote. Nasikiliza nyimbo zote za kidunia, nasikiliza zote.
Bongo tunasema unakula ngoma.
Unajua kwa nini nasikiliza? Wanasema tunakula ngoma. Okay. Unajua kwa nini nasikiliza nyimbo hizi? Kwanza mimi napenda kujifunza. Napenda kujifunza mambo mengi. Yesu mwenyewe, Yesu alikaa na makahaba. Unajua kwa nini? Siwezi mimi kumpelekea injili kahaba au mlevi au wale wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa ya kulevya mpaka niwafikie. Na wafikiaje? Lazima niwe na roho ya upendo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.